Tani Ali Sereli cheziwa back pass, goalkeeper Machupa Juma anaondosha mpira ule. Nafasi back pass, Zidane Sereri, Zidane ameuza na kumpa nafasi Zidane Sereri, lakini huyu ni Zidane mtoto wa Dodoma akifanya makubwa ndani ya Fountain Gate, akiokota embe dodo chini ya mnazi, all the way kutoka Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam hadi Tanzanite Kwaraa. Tazama namna mambo alivyokwenda, ilikuwa ni hatari, akacheza back pass Daniel Joram, ukamkuta Zidane Sereri ametulia kama maji ya mtungi, akamtazama goalkeeper Machupa Juma, akamwambia ndio Machupa, kula chuma hicho. Zaid Ashraf ka cross chini chini kula on goal. Wanajifunga tena Fountain Gate. Sasa hii wanajifunga Jackson Kataga ule Shiga. Baada ya cross ya chini chini kapeleka pressure kwake Jackson Kataga Shiga. Anajifunga na kumchanganya goalkeeper wake Machupa Juma. Ni bao la pili kwa Azam Football Club. Wanazidi kuwa kwenye pressure kubwa. Tazama Ashraf Kibeku. Kibeku aliweka chini chini pale, Jackson Kataga Shiga amekwenda kujikaanga, akajichinja mwenyewe na panga lake, kamchanganya golikipa Machupa Juma. Wakati wa Zidane Sereri alikuwa anatafutwa yeye pale. Mbili zana Dan Joram. Dan Joram weka mpira mrefu ule kumtafuta kwenye njia Lamela Maneno. Wamekutana pale Ashraf Kibeku, walikwenda kushindana vijana wawili, wote wametoka kwenye timu za vijana katika timu zao. Ni mkwaju wa penalty. Mdoe anasema ni mkwaju wa penalty. Hamisi Yasin Athmani yuko pale. Tazama penalty, Hamis Yasin na Mokono katika nafasi ile anafanya dashing. Mokono, bonge la penalty. Tanzanite Kwaraa inatabasamu angalau kwa Fountain Gate na mashabiki wake. Waambia Jose Jose wanafurahi sasa namna ambavyo wamepata bao. Kwa ni penalty nzuri kabisa. Tazama namna alivyomhesabia goalkeeper, alienda upande ule ule, alidive upande sahihi, lakini power shooting. Maneno sasa, Lamela acheza mpira mrefu ule, William Edgar. William Edgar ndani ya penalty, Edgar William! Bonge la bao linafungwa hapa na Fountain Gate. Anacheza na kuruka sama sote ya chini chini. Hashim Omari Kindamile. Laiza sasa tabasamu linaonekana 2-2 on scoreboard. Yasin Athman hajui afanye nini, imekuwa ni adhabu kubwa sana kwake. Tazama William Edgar alimpa mwili, kampa konga, akamwambia tulia bwana mdogo, ikamkuta Hashim Omari Kindamile akafanya pressing, right position, right finishing. Mtazame Laiza, baba yoyo anafurahia kweli kweli. Ya sekunde tu mechi kumalizika. Idinado anajaribu kucheza sasa pale Mpalile, nani Makame Stop sasa ndani ya penalty area, mwamuzi asemaje? Ni mkwaju wa penalty. Dakika za mwisho zikisalia sekunde tu wanapata mkwaju wa penalty Azam Football Club. Sam sasa Sop aliingia ndani, akaingia kwa nguvu kweli kweli, Kataga Shiga akipiga tako ile. Tazama kwenye engo hii, Sop akauondoa mpira katika njia. Yuko pale Sop anakwenda kucheza penalty, nafasi ya mwisho kwa Azam. Abdul Sop! Ni 3-2. Ni 3-2. Hatimaye Azam Football Club ni wameimaliza hii mechi. Goalkeeper Machupa Juma angefanya nini? Kidedea cha matajiri wa jiji Azam ni burudani tu. Sop Abdul Suleiman amepiga upande wa kulia wa goalkeeper ambaye aliuona mpira alisha kupiga goti tu bila kuwa na cha kufanya.